Wakati ule Mheshimiwa Kikwete akimnadi mgombea wetu alisema, mlisema mimi mpole, sasa nimewaletea. Kwa hiyo it is a necessity. La kwanza. La pili, ukali katika nini? Katika kusimamia tuliyokubaliana. Tungependa kila mtu afanye anachotaka. Sasa kuwe na moyo anasema hapana, hatukubaliani, you are wrong. Na kuna lugha ya kumwambia anaweza kusikia akaelewa, mwingine haelewi, ameshakuwa na mazoea fulani. Kuibadilisha tabia ile lazima uwe na lugha kidogo ya kuonyesha you are firm katika maamuzi yako. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, kama chama tunampongeza sana sana, anatekeleza matakwa na matarajio ya ilani yetu ya kusimamia. Kwa mfano, unakamata watu wanao mafisadi, utakwenda kwa kinanda, wacheni ufisadi, elelele. Haiwezekani. Sasa nasema kamata yule na yule, kamata yule fisadi yule, ushahidi huu hapa. Hapo nasema mkali, kumbe nataka nifanyeje? Siasa kwa ujumla inaweza kutupa changamoto za hapa na pale. Kwa mfano, nitoe mfano mmoja ambao umekuwa ni current. Maaskofu walikuja na ujumbe, nasema waraka wa maaskofu. Sasa mimi nikaona wiki hii ni ya kutafakari kifo, mateso aliyopata Bwana Yesu mpaka anapeleka msalabani, anasulubiwa, anafufuka. Ndiye amini kabisa wote tungejielekeza huko ili mawazo yetu wote waumini wa hiyo imani wafikirie hilo. Sasa ajenda iliyotumkia nyingine hii ya waraka ikanikumbusha kulikuwa na waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, si waraka wa nani kwa nani. Sasa nikasema huu waraka wa maaskofu nao ni sehemu za hizo nyaraka za enzi hizo, lakini nikaona hapana, imeingia kwenye siasa. Wanazungumzia juu ya wanahoji kwa nini serikali inatekeleza ilani ya chama kimoja. Nadhani ni kukosa kuelewa. Duniani kote, kama nilivyosema, kuna mifumo mitatu ya utawala. Mfumo mmoja ni wa kutokuwa na chama chochote, serikali bila chama, na ilikuwepo, na si mara moja tu, ni nchi moja tu. Mahali pengine mtu wa mwanajeshi wa renki ndogo tu kama sergeant anatafuta maaskari wenzie wale, anaongea ongea, sema wasenje hawa, serikali haitupi tunachotarajia. Anakwenda wanakamata radio, wanakamata uwanja wa ndege, wanakamata nini na nini. Sasa sisi ndio wenyewe. Si mlikuwa na Sergeant Doe, mnakumbuka hiyo? Basi halafu anaambia tangu sasa hakuna kutoka nje, wote mnajifungia, na mapadre na maaskofu wote nje mle ndani, kwa sababu ndivyo huyo anaye amechukua nafasi hiyo kwa namna hiyo anataka iwe, na huwezi kusema mimi sitaki hiyo. Ya kwanza hiyo, mfumo wa serikali bila chama. Mfumo mwingine ni wa serikali ya vyama. Hiyo inakujaje? Serikali ya vyama inakuja kama katiba yenu. Kuna katiba za namna mbili. Moja ya kwa ushindi wowote ule unaruhusiwa, kwa ushindi wowote unakubaliwa. Waingereza wana lugha yao wanaita ni simple majority. Simple majority. Ukinizidi hata kwa kura 10 tu unaruhusiwa kuchukua utawala. Aina ya pili ni absolute majority, kwamba ili ushinde lazima upate zaidi ya nusu ya kura. Sasa kama mkashindana, mnaposhindana mna mambo mnayowaambia wananchi.
Ajenda yetu sisi tukipata serikali tutafanya haya yafuatayo. La kwanza hili kuhusu elimu, la pili kuhusu maji, kuhusu miundombinu, kuhusu nini, kuhusu nini. Mnawatangazia wananchi. Hiyo ni wote tu, rais atasema hayo hayo kwa sababu ya maandiko yale, na ilani ya uchaguzi. Mbunge atasema hayo hayo, diwani atasema hayo hayo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji atasema hayo hayo. Ni ahadi za chama hicho kwa wananchi, na kila chama kinakuwa na ahadi zake kinachowaambia wananchi. Inawezekana mkashabihiana katika baadhi ya ahadi. Mathalan, tuliahidi juu ya elimu bure, elimu bila malipo, maana bure haipo, elimu bila malipo ya mzazi. Inawezekana chama kingine kikiwa na mawazo hayo na katangaza hilo hilo. Kwa hiyo mnakuwa na mambo mnayotangaza. Sasa chama kinachopata kuungwa mkono na wengi ndio kinasema hiki chama kimeshinda kwa sababu malengo yake, mipango yake imeungwa mkono na wananchi. Kwa hiyo sasa hicho kinaachiwa. Hiki ndio yule kiongozi wa chama hicho anapanga timu ili kutekeleza ahadi zetu hizi. Tufanyeje? Kuhusu elimu tufanyeje? Wanaiweka kitu tunaita mpango wa maendeleo wa miaka 5 katika kutekeleza hizi ahadi za wanasiasa hawa kwa watu wanaokuwa na chombo kinaitwa bunge. Hiki kazi yake ni kukumbusha watu, jamani, wewe serikali tuliahidi, mbona kwenye afya, kila mtu atakujaribu kukumbushia, anakumbuka zile ahadi alizotoa kwa wananchi. Na wakiingia madarakani lazima zinatengenezwa vipaumbele. Waingereza wanasema priorities. Tufanye nini? Hatuwezi kuyafanya yote haya ya miaka 5 kwa mwaka mmoja na wa pili na wa pili. Mwaka wa kwanza tutafanya hili, elekeza nguvu zetu, wa pili hili, wa tatu hili, mpaka tufike wa tano tutakuwa tumeshatekeleza haya. Ndio maana kuwa na ilani. Na ndio maana kuwa na ahadi zinazotekelezeka. Sasa katika ushindani wa vyama vingi kuna watakaohitaji kudivert, kuondoa kwenye lengo lako. Watasema hili tumbukiza na hili na hili la kwetu tumbukiza na lingine hili tumbukiza. Sio niliyopanga na wala sio nilioahidi watu. Hao mliahidi ninyi, msiniingizie mimi. Niache nipange nitekeleze niliyoahidi. Ndio maana nasema serikali iliyoko madarakani ina lazima itekeleze ilani ya chama hicho kilichoungwa mkono na wananchi. Sasa ninaposikia watu wanasema oh, serikali hii isitekeleze ilani ya chama, kumbe ifanyeje? Alafu nikasema ile katika tungeshinda. Kwa mfano mwaka huu tulipata asilimia 50, wabunge tuna asilimia 77, 73 point something bungeni, wabunge wetu wale. Hao kazi yao ni kuangalia ilani, tuliahidi hii, serikali imefanyaje? Tuliahidi serikali, ndio kazi yao wale, na ni wengi. Kazi yao ni hiyo, kumbusha kumbusha. Na katika nafasi mbalimbali na wanaangalia na kuhusu sisi, je, lipi ambao tunaweza kulitekeleza. Nimetoa mfano wa kuondoa umaskini wa kipato na maisha na wenzake. Dini ni mahusiano kati ya Mungu, binadamu na Mungu wake, na ziko taratibu za kudili na madhehebu hizi. Kama watu wa viongozi wa dini wanatakiwa muangalie binadamu katika mwili na roho yake, mwili wake. Ndio maana kuna swala la elimu, kuna shule nyingine za makanisa zinajengwa kule ili kusaidia kumwelimisha huyu mtu kimwili. Na katika ukiangalia, ungeangalia ungeona kwamba katika waligusa juu ya vijana katika moja ya mambo aliyosema juu ya vijana. Mimi nilitarajia hakuna dhehebu lisilo na vijana ndani ya dhehebu hilo. Wangesema sisi katika dhehebu letu mipango yetu ya kuwafanya vijana hawa wasiwe tu waishiishi tu hivyo, waweze kujiimarisha kiroho na kimwili. Mipango yetu kwa hivi, tutaanzisha vikundi vya vijana, tutaanzisha viwanda vidogo kwa vijana wetu wa kanisa wa nini wa nini.
Anakwenda kuzungumzia juu ya vijana wa mitaani. Na hawa wa mitaani hawa ni either Mluteri, Mkatoliki, Muislamu au nani. Wajiulize why, kwa nini tumeachia wanaitwa watoto wa mitaani, watu wa mitaani. Naamini kabisa hawakujielekeza kwa hasa timing, muda. Mimi imenisikitisha sana. Kipindi tujadili nini? Ufufuko, kifo na ufufuko, au tujadili juu ya waraka wa askofu na utaka Irani isitumike katika kuongoza nchi au vijana wapate ajira au fanye nini? Ilitupa shida sana. Mimi kwenye kanisa sina cheo chochote. Ila niliwahi kuwa mzee wa kanisa ise. Nilipokuwa Mwanza kule nilikuwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo angalau hicho kikubwa nilipata. Na hata Kagera nilikuwa mzee wa kanisa. Lakini kuna wakati unafanya ya kanisani haya ili uweze kuimarisha nyoyo za watu. Na bahati mbaya ni picha nilizokuwa ninazo za machafuko yaliyoko Kongo nimezipeleka, zimetangulia. Ungeona ungeshangaa. Mimi nikiwa RC Kagera pale nilipokea wakimbizi 700,000 tarehe 24, no, 26, 27, 28 wamekimbia kutoka kule watu zaidi ya 200,000. Katika wanaokimbia ni pamoja na maaskofu. Nchi imechafuka, patawaliki. No law and order. Wanachinjana, wanakufa, walipokuja pale hatuulizi cheo cha mtu, dini yake wala nini. Hayo, mingi hapa tulipima ile milima ile. Pale Benaku tulipima hatua 6 kwa 6 kwa 6. Ukifika tu hapo. Vilima vyote vika pale, huuliza askofu, Mkatoliki, mzee wa kanisa, unani. Kwa sababu siasa imechafuka. Wasiwe sehemu ya kuchafuka, kuchafua hali ya siasa. Wao wangekaa pembeni. They should be above debates za kisiasa hizi. Wao wangekuwa ni na role ya usuluhishi, sio uchonganishi. Wamechukua role ya uchonganishi badala ya role ya usuluhishi. Na katika maandiko nasema waheri wapatanishi. Sasa hiyo heri hawaitaki wao. Ewa. Kwamba wanasiasa, baadhi ya vyama vya siasa vinaweza kutumia hilo platform ya la dini kujipropel. Na mimi kuna mwalimu aliwahi kutoa hotuba nadhani alipokuwa Tabora, aliongea na Maryknoll Sisters wale, akaeleza juu ya athari za dini kujiingiza katika siasa. Mark you, ukishaonyesha msemo wako ni dhehebu fulani, watu wanaokuja kwenye usharika kwenye kanisa lako wale ni madhehebu, ni vyama vyote wanaingia pale. Ukisha identify kwamba wewe ni Chadema, the non-Chademas walio kwenye congregation yako wanakuangalia unahubiri pale, wanasema huu mwelekeo wa mahubiri haya leo nadhani kichadema Chadema hivi, au mahubiri ya leo haya ni kama alikuwa anatoa vijembe kwa ajili ya cha. You know, baadaye mtu concentrate, mshajitambulisha wewe ni nani, mjipambanua wewe ni nani. Kwa wenyewe maaskofu walikubaliana. Kuna kikao kimoja hasa Waluteri, kikao kimoja kilikuwa Bagamoyo kule, kwamba wana viongozi wa dini tusijiingize kwenye siasa. Wanakiuka. Wamekiuka hata kiapo chao wenyewe. I think that's wrong. Wametukwaza sisi waumini wao.